Na mifupa imeanza kuuma. Anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, ujana wako ukarejezwa kama tai. Inawezekana una miaka 30 lakini unaonekana kama una miaka 45. Ni kwa sababu ya dhambi. Lakini Jehova Baba aliye hai, ukisha kumwendea kwa moyo uliopondeka, atakusamehe na kukuponya magonjwa yote na kuanza kuirudisha umri wako na mwili wako ukafanana na miaka yako. Usijione umechoka, umekongoroka. Yuko Yesu aliyetutengeneza sisi. Yuko hapa apate kukutengeneza. Yuko hapa apate kutengeneza moyo wako. Yuko hapa apate kutengeneza ufahamu wako. Yesu yuko hapa akufanye shujaa. Haleluya. Yeye hakutazama unavyojitazama. Unasema mimi mwanamke sijaolewa hata kuolewa. Kwanza nakutaka ambaye hujaolewa kwa sababu huna muda wa kumpendeza mwanaume. Usiseme mimi ni mwana kijana sijaoa hata kuoa. Tamani nitafanyaje? Mimi nimeokoka mwaka 2000 nikiwa na miaka 17 mpaka mwaka 2009 ndo nimekuja kuoa. Sikuwahi kuzini. Ndugu, umeonja mua mwishoni, hujaonja mwanzoni. Wokovu ukiuonja wokovu kabisa kabisa, tamaa inafyata mkia. Tamaa inafyata mkia. Nataka nikwambie na kuhubiria Yesu ambaye alitakasa macho yangu, akatakasa ufahamu wangu. Tangu 2000 mpaka 2009 sijawahi kuzini na mwanamke hata baada ya kuoa, kwa sababu hata kuoa sio mwisho wa tamaa. Kuoa ni mwanzo wa tamaa. Waliooa wengi wana mitamaa, kwa sababu kuoa ni kuamplify tamaa, ni kuifanya tamaa sasa ikue na kuongezeka, wala kuoa kuondoi tamaa. Lakini nataka nikwambie, ukiingia Yesu huyu ninayemhubiri hapa, ambaye na wewe moyoni mwako unasema, ila na mimi nahisi kuna siku nitakuja kuwa kama hivi, kuna siku nitakuja kuweza hivi. Hivyo hayo maneno yanayopiga kelele ndani yako yanakutana na Jehova, naye anasema inawezekana. Wewe ni shujaa wa Chato. Wewe unaweza ukaja kwa shujaa. Mimi nimeomba, nilikuwa naongea na mwanajeshi mmoja pale kwenye kaburi la Magufuli, nikasema Magufuli alitumia uwezo wake kuweza kutafuta kujaribu kuokoa Watanzania. Sisi tutatumia jina la Bwana. Wewe utatumia jina la Bwana. Wewe unaweza ukafanya makubwa kuliko pale alipokuwa ameishia Magufuli. Yesu ni mkuu kuliko jitihada za kisiasa. Magufuli aliweza kwa jitihada zake binafsi, alijaribu kufanya aliyotaka kuyafanya, lakini nataka nikwambie wewe, kwa jina la Bwana unaweza ukatenda makuu. Bwana naye mhubiri hapa haangalii kwamba ulikuwa mpagani kiasi gani, hujawahi kuokoka, umewahi kuokoka. Hapana, anaangalia leo unafikiria nini, leo unawaza nini, leo unaamua nini, leo unaonaje kwenye moyo wako. Moyo wako ukisema inawezekana nikaanzia hapa na kwenda kuokoa taifa langu, inawezekana. Naomba nikusomee maandiko niweze kumaliza. Somee maandiko ninayotaka kusoma leo niweze kumaliza. Poleni kama nimewachelewesha sana, lakini kusomee maandiko. Nataka mwanamke mmoja, nataka mwanaume mmoja uingie moyo wa kusema mimi nitaokoa taifa langu, mimi nitaokoa watu wangu. Haijalishi nimejaribu mara kadhaa, nimeomba mara kadhaa, nimehama kanisa hili na hili, haijawezekana. Hapa sijakuletea kanisa, hapa nimekuletea moyo unaoingiliana na moyo wako. Hapa nimekuletea msaada utakao kiamplify kilichoko ndani yako. Sijakuletea kukuhamisha kanisa. Makanisa huenda umehama sana, hakijatokea ulichotaka kitokee. Huenda umenenda kwa manabii wa kila namna, hakijatokea ulichotaka kitokee. Hapa nimekuletea Yesu amplifier, aingie ndani yako, atimize makusudi yake ndani yako. Haleluya. Yesu aliyetufanya sisi kuwa hivi anaweza akakufanya wewe akabadilisha, akakubadilisha jioni ya leo, akakubadilisha jioni ya leo, akakubadilisha jioni ya leo. Anakuona kuugua kwa moyo wako, anaona, unaona inawezekana siku moja hautakuwa hivyo. Wewe umetafuta kwa kila namna, naye anasema bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona.
Inawezekana umehamahama makanisa, Bwana alikuona kuna kitu ulikuwa unatafuta. Inawezekana umehamahama kwa wahubiri, Bwana alikuona kuna kitu ulikuwa unatafuta. Na huo moyo ndio anaotafuta jioni ya leo, aweze kuingiza nguvu yake, aweze kuingiza msaada wake. Inawezekana umezunguka kwenye mikutano mbalimbali, Bwana ameuona huo moyo, anaona kuna kitu ulikuwa unatafuta, anaona kuna kitu ulikuwa unatafuta. Na jioni ya leo iko roho ya Bwana mahali hapa. Elia anamwambia Elisha, ukiniona hiyo roho uliyoomba utapata maradufu.
Oh.
Nami ninachosema, ukiniona na kuniangalia sana, hii roho ya Mbarikiwa unayohitaji itakuingia maradufu, kwa kuwa tu umeniona.
Oh. Bwana. Amen. Amen.
Wengi walitawa hawajaja hapa, lakini wewe umeniona. Bila shaka umekuja, kuna kitu unatamani ndani yako. Nami nasema kwa kuwa umeniona, roho yako inakwenda kuingia jioni ya leo.
Hallelujah.
Roho yako, roho unayoitaka ukiniona. Mimi wanasema roho haumbwi nayo. Roho haumbwi. Roho haumbwi nayo. Roho unaikuta kwenye mazingira. Ndio maana watu wanasema na roho nzuri. Wakisema una roho nzuri, wanaanza kutaka kujua wazazi wako ni akina nani, ulisoma wapi, umekulia wapi. Kwa nini? Wanajua roho nzuri inatengenezwa na mazingira.
Ah.
Ukiishi na watu wenye roho mbaya lazima uwe na roho mbaya. Ukiishi na watukanaji lazima uwe mtukanaji. Ukiishi na waongo lazima uwe na waongo. Ukiishi na malaya lazima uwe malaya. Ukiishi na wavuta sigara lazima mwishoni utavuta sigara. Kwa hiyo roho inaambukia. Na mimi nataka nikwambie, roho niliyo nayo, kama ulikuwa unaitamani hiyo, iko hapa iweze kukuambukia.
Oh.
Kama sivyo unasema mimi nataka niende mbali kuliko Mbarikiwa. Maombi yako ni sahihi. Hata Elisha aliwahi kusema ya kwamba nataka roho yako maradufu. Maombi yako ni sahihi wala haukosei. Sio lazima uwe kama Mbarikiwa, ila ninachosema ni vema hata ukiwa kama mimi utakuwa umeula.
Oh.
Anzia hapa kwenda juu. Huwa ninawaambia watoto wangu makanisani ya kwamba mimi nataka niwe wa mwisho, wengine wote niwaone mbele, niwaone mkiwa na neema na baraka na uwezo wa Mungu. Nguvu ya Mungu iwe inatenda kazi kwenye maisha yako. Ukiweka mikono kwa wagonjwa, wagonjwa wapate afya. Ukiwaangalia wagonjwa wapate matumaini. Watu waliovunjika moyo wakikuona wao wanajua sasa inawezekana. Nasema ukiomba roho ya Mbarikiwa mara mbili yake umeomba ombi sahihi.
Oh.
Lakini ukimwona Mbarikiwa au ukamwangalia Yesu sawa sawa, hiyo roho ndipo utaipata. Jioni ya leo, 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 iko roho ya Mungu inataka kuingia ndani ya mwanaume mmoja.
Bwana. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen.
Nisome katika Waamuzi niweze kumaliza. Waamuzi sura 6 niweze kumaliza. Nitaendelea kuhubiri andiko hili kesho, lakini leo nikusomee tu. Waamuzi sura 6 mstari 11. Biblia inasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwana wa Gideoni, aliyekuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo hayo yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama, Bwana akamtazama Gideoni, akamtazama Gideoni. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? Nami nakwambia, nenda na moyo huo unaosema, mbona mimi nikiokoka sitakuwa kama walokole wa kawaida.
Hallelujah. Eh.
Unajua kuna mtu hapa roho yako inakwambia, mimi nikiokoka, mimi nikiingia kwenye wokovu huu wanaohubiri hapa, mimi sitakwenda kwa spidi kama wanaokwenda nayo. Nenda kwa moyo huo, nenda kwa moyo huo, moyo huo. Usione umejaribu mara ngapi hayajatokea, hivyo ndio yanakwenda kutokea.
Amen.
Mungu anawataka wasiokata tamaa, Wanaotafuta usiku na mchana, wanaoingilia kushoto hayajatokea, wanatokea kulia hayajatokea. Anasema wapate kumtafuta Mungu ingawa kwa kupapasa papasa, wakamuone ingawa hayuko mbali nawe. Umehudhuria mikutano mingi, shauku ya moyo wako, nataka siku moja roho yangu ije igeuke kabisa, mwili wangu uje ugeuke kabisa, hii tamaa kwenye mwili wangu nisione tena, haya magonjwa nisiyaone tena, hii aibu nisione tena, haya madeni nisiyaone tena, hivi vidonda vya tumbo nisivione tena, hiki kisukari nisione tena, miguu kuwaka moto nisione tena, unyonge huu nisione tena, kujiona sijasoma nisione tena, kujiona siangalii sijapewa hata ushemasi nisione tena.
Kabisa.
Nachotaka nikwambie, Mungu haangalii ushemasi wako, haangalii uzee wako wa kanisa, haangalii uchungaji wako, haangalii uaskofu wako, haangalii uzee wa kanisa wako, haangalii nafasi yako kanisani, haangalii sauti yako, anaangalia mahangaiko ya moyo wako, anaangalia matamanio ya moyo wako, anaangalia moyo wako.
Oh. Amen. Bwana. Bwana.
Unasema, mbona mimi nataka niwe hivi? Huo moyo ndio anaotazama mwanamke yoyote, mwanaume yoyote, kijana yoyote, unasema leo nataka moyo wangu ushikamane na Mungu. Nataka nikwambie saa ya leo ni saa muhimu kwako, ni saa muhimu kwako. Ninaomba usubiri hapa, kama una imani moyoni mwako, wala mtu hata kusogea hapa jirani. Sogea hapa jirani, nimemaliza. Sogea hapa jirani, sogea hapa jirani, sogea hapa jirani, mliokaa mbali, mliokaa mbali na unayetaka unayesema hapana, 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 maneno haya yananihusu mimi. Aidha unaumwa unasema nimechoka, aidha una mawazo magumu nitamani kutoroka, unataka kujinyonga, unasema hapana, maneno haya ni kama yanaweza kunituliza. Chukua moyo wa ushujaa, sogea mbele hapa, sogea mbele, sogea mbele hapa mara moja, sogea mbele. Watu wa Chato, usiangalie walio kushoto, usiangalie walio kulia, angalia maamuzi yako. Wakati wa wengine, simameni, simameni tafadhali, simameni, simameni, mheshimu Mungu, simama, simama tu, simama. Kama unaweza kusogea hatua moja mbele, hatua mbili tatu mbele, sogea kwa nyuma huko, sija hapa mbele, sija hapa mbele, sogea tu hata kwa nyuma huko. Ishara tu yako, nataka nimwombe Mungu tu, nimwombe Mungu baraka kwa ajili yako. Sogea tu kama unasema mimi kwa kweli nataka Yesu huyu mwenye huruma hivi aingie ndani yangu, aingie ndani yangu, toe vidonda hivi, toe maumivu haya, toe unyonge huu, toe aibu hii. Kama upo wewe mtu aina hiyo, sogea mbele kabisa hapa. Kama upo aina hiyo, sogea mbele kabisa hapa. Lakini mtu mwingine yote, kama unasema tu wala unataka tu, nataka tu nisogee karibu na baraka ya Mungu, sogea tu, uwe nyuma hapo, uwe nyuma hapo. Lakini wewe ambaye unasema taka nivae moyo wa ushujaa, taka nivae moyo wa ushujaa, maneno haya yananihusu mimi. Kama kijana umekuja pale ngoli, pita mbele kabisa hapa mwanangu, pita mbele kabisa hapa. Usiangalie moyo wako. Njoo, njoo mwanaume, njoo. Usiangalie moyo wako umeshindwa mangapi. Usiangalie moyo wako umeshindwa mangapi. Usiangalie mambo uliyoshindwa. Wewe mwanamke umelia kwa muda mrefu, kwa vyote vile liko jambo Mungu alikuwa anachoma moyo wako. Usijiulize maneno. Wewe angalia kinachokereketa kwenye moyo wako. Unayesema nimechoka na ninaona maneno haya kweli yanaweza yakawa sababu ya suluhisho kwenye moyo, yakawa sababu ya suluhisho kwenye moyo. Unaona, hapana, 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 hapana. Nimezunguka makanisa mengi, nilikuwa natafuta ninachosema. Biblia inasema onjeni muone kwamba Yesu ni mwema. Onja, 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 onja. Anayajua mawazo akuwaziayo, anayajua maumivu yako, anajua unyonge wako, anajua huzuni yako. Jehova, Jehova, Jehova wa huruma, Jehova wa rehema, Jehova, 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 mkono wako wa neema uwe juu ya watu wako. Hawa ni mbegu ya wokovu Tanzania.
Wamekuja hapa, wamekuja hapa kupona kwao, kuokoka kwao, kupona kwao kukawa sababu ya Tanzania kupona. Hawa wakawa ukombozi wa taifa hili, wakawa sababu ya watu Chato kujua Mungu yuko, wakawa sababu ya watu Tanzania kujua Mungu yuko, hata kama ni kwa magonjwa yaliyo kwenye miili yao. Kupona kwao watu wakajua Mungu yuko, kupona kwao wakajua Mungu yuko. Unyonge wowote, maumivu na mahangaiko yoyote, masumbufu yoyote, namna yote ya kukata tamaa na mawazo aliyokuwa nayo, aidha ya kujinyonga, ya kutoroka, majibu atakayoyapata kwa njia ya maombi haya na maneno haya yakawa sababu ya watu wengine kujua ya kwamba uko Mungu uliye juu ya yote, uko Mungu uliye juu ya vyote, katika jina la Yesu. Ninaomba watumishi wa Bwana tuzunguke kuwaombea watu hawa. Kabla hamjaenda kuwaombea, naomba mnifanyie maneno haya, nifanyeni maneno haya. Sema, Bwana Yesu, wewe peke yako ndiye uliye na huruma ya maisha yangu. Nimezunguka sana, nimehangaika sana, nimetafuta sana, nimesikia kwako naweza nikapata tulizo, naweza nikaponywa, naweza nikasamehewa, naweza nikaokolewa, naweza nikatoka kwenye unyonge, kwenye mateso, kwenye mahangaiko. Nami nakupokea leo, nakupokea leo, nakupokea leo.
Nami nakupokea leo, nami nakupokea leo, nakupokea leo.
Namkataa shetani na magonjwa yake yote, na mateso yake yote, na huzuni zake zote, na mahangaiko yake yote.
Namkataa shetani na magonjwa yake yote, mateso yake yote, na huzuni zake zote, na mahangaiko yake yote.
Nakupokea Yesu, na uzima wako, na afya yako, na ushindi wako, na nguvu zako, na utukufu wako.
Na uzima wako, na afya yako, na ushindi wako, na nguvu zako, na utukufu wako.
Ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia na uzima, ingia na afya, ingia Bwana, ingia, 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 ingia.
Ingia ndani, ingia ndani
Nisamehe, nisamehe dhambi yangu, dhambi zangu zote, zote nilizotenda kwa namna yoyote, nisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha magonjwa, cha maumivu, cha huzuni, cha kuzimu.
cha huzuni, cha kuzimu.
Andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima, cha baraka, cha nguvu, cha amani, cha ushindi, katika jina la Yesu Kristo.
Andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima, cha baraka, cha nguvu, cha amani, cha ushindi, katika jina Yesu Kristo.
Sasa inueni mikono juu tuweze kuomba kwa ajili yenu. Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Jehova aliye hai, Jehova, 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 Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, achilia nguvu yako, achilia nguvu yako, moto, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu, weka mikono juu, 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 weka mikono ya afya, weka mikono ya afya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, inua mikono yako, inua mikono yako, inua, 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 inua. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mikono ya afya, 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 tangaza afya, tangaza afya, tangaza afya, tangaza afya, tangaza afya, tangaza afya, moto, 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 moto. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini jipya. Uzima ndani yao, msamaha ndani yao, tumaini jipya ndani yao, uwezo ndani yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana ponya, e Bwana ponya, safisha, takasa ugonjwa aina yote, ukimwi, kansa, kisukari, pumu kwa majina yake, malaria za namna yote, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya matumbo, namna yote magonjwa, na seta, na kataa, na kataa, na kataa, na kataa, na kataa, na kataa, pepo Wachafu, uchawi, ushirikina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, namna yote, laana, mikosi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa, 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 miguu kuwaka moto, matumbo kuuma, vidonda vya tumbo, kisukari, kansa, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jehova uliye hai, ponya Bwana, ponya, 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 ponya katika jina la Yesu. Yesu aliye hai, Yesu aliye hai, Yesu aliye hai, Yesu aliye hai. Bwana uliye kweli, Bwana uliye kweli, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Sasa Bwana, asante kwa ajili ya watu hawa, asante kwa ajili ya afya ndani yao, asante kwamba hawa watakuwa ushuhuda, hawa watakuwa ushuhuda, watakuwa ushuhuda, watakuwa ushuhuda kwa watu hawa, kwa jamii hii, katika jina la Yesu aliye hai. Kila mwenye pumzi piga kelele, sema amen. Sasa kuna jambo moja, kuna jambo moja tu, jambo moja tu. Nitataka kitu kimoja. Kama kuna namna yote ya kutaka uwe shujaa ndani yako, kutaka uje uwe ukombozi ndani yako, cha kwanza nitataka watawasaidia mwingie tu pale kanisani, sio mjiunge na ile kanisa. Mwingie pale, sikieni maneno mawili matatu ya mwanzoni utakayoenda kusimama nayo usiku wa leo. Sisi hatutaki ushuhudie hapa. Hata kama umepona hapa, ugonjwa wa kupona hapa nyumbani unaenda kuumwa, sisi hatutaki. Tunataka hata ukipona hapa, nenda kajisikilizie nyumbani. Alafu njoo kesho na kesho kutwa useme kwa kweli nimethibitisha Bwana ameniponya, amani imeingia, sasa najiona ni jasiri. Lakini wakufundishe tu mambo ya chini na ya kwanza, usimame na yepi usiku wa leo. Na mwingine yoyote, hata kama hujapita, unaweza ukaingia tu hapo ndani, ukaingia tu hapo ndani, ukaongea mawili matatu na watu hawa. Lakini kesho kwa yeyote, ushujaa huu tunaohubiri hapa, Mungu wengi aliwakuta wakati wanaomba, aliwakuta wakati wanaomba. Kwa hiyo unayetaka kushiriki, hatusemi unayetaka kujiunga kanisa hili, unayetaka kushiriki, kesho saa 3 tunaanza maombi hadi saa 5 bila kituo. Omba tu, mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Bwana mimi nataka kuwa shujaa. Mwambie Bwana shuka ndani yangu. Na saa 5 utapata mafundisho ya wengine, tumefikaje tulipofika, tulizingatia nini na nini. Saa 5 hadi saa 7 utapata mafundisho, na saa 9 tutaendelea na mkutano wetu mahali hapa. Saa 9, saa 10 tutaendelea na mkutano wetu mahali hapa, na kwa vyovyote vile baraka ya Mungu itakuwepo nyingi sana. Naomba uamini na uelewe kitu kimoja. Kikosi kazi hatuamini kupona mpaka uanguke. Kikosi kazi tunaamini kupona ugonjwa usiwemo kwenye mwili wako. Na ndio maana katika kuombea kwetu hatusukumi kwa nyuma. Ikiwezekana tunamshikilia mtu. Sio mpaka uanguke chini ndio Mungu anaponya. Mungu anaponya kwa sababu umefungua moyo. Sisi tunachoangalia sio kuanguka chini, tunaangalia ni kupona. Tunachoangalia sio kuanguka chini, tunachoangalia ni ujasiri kuingia ndani yako. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, wala tutakachoshuhudia ni siku zitakazoendelea, tutakapoona ngozi hizo kunjamana za kunjamana tena, mliokuwa mnashinda mahospitali ya mshindi tena, hata watu watasema kweli wale walikutana na Mungu siku ile. Kwa hapa ni wasii tu, ni wasii, tusimame pembeni hapa. Kama dhambi inaua ipo, unajua naomba tuwasaidie hawa, tuwaongoze. Kama dhambi inaua ipo, unajua wanasikia wanasema supu ya mbwa tamu ikiwa ya moto. Hebu tupige hiyo dhambi inaua, tupige hiyo dhambi inaua. Wengine unayetaka kwenda kusikia kwanza njoo nenda pale, lakini kama sivyo basi kesho. Basi kesho saa 5, saa 3 njoo kwenye maombi, saa 5 njoo kwenye mafundisho. Bila shaka ni hiyo hapo. Safi. Mniruhusu nishuke chini. Haleluya. Hey. Chakacho, chaka, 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 chaka. Haleluya. Kaka, kaka,
Dhambi inaua dhambi, dhambi inaua dhambi, oh dhambi inaua dhambi, dhambi inaua.
Na wazee naona wamama, inaua warembo hata wenye mwanya, dhambi inachinja wanaopenda uhuru hawataki kukemewa, dhambi inafyeka wajitao masharobalo au masita, dhambi inachinja wenye tunyumba tuzuri na tupesa na kagari kazuri, wenye cheo kikubwa na kitambi sana na majivuno sana. Najua dhambi ina tabia ya kuonyesha ni kama ina uwezo wa kumfanikisha mtu haraka sana, lakini nadhani ni kwa sababu watu wengi hamjafahamu kuwa dhambi ina kawaida ya kukujaza kama vile chura katikati ya barabara wakati wa usiku. Kweli ina uwezo wa kupromote haraka sana, lakini kumbe inakuandaa ili mlio wako usikike vizuri. Ghafla unapojiandaa kusherehekea sana mafanikio yako, na kama Biblia isemavyo, wadhanipo kuna amani, ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Unasikia ghafla pwa! Wanyakyusa wanasema kuja mbulililo, alafu wanaanza kusema mwe, jana tulikuwa naye mwe anyeli itoro mwe, au wengine wanasema hey, mwacheni ameumwa sana mwe, mwacheni akapumzike. Na mafundi wa kuzika wanakuja, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Na kumbe Bwana alitoa, shetani ametoa, jina la Mungu lisikitike. Dhambi inaua naona wakubwa wanaotembea kizungu, kizungu, wanakula kizungu, wanaocheka kizungu, kuvaa kizungu, kutembea kizungu, walio mjini au masokoni, wanaojita mateja dhambi haichagui, waliokata tamaa, waliochoka kuishi, wanaopenda kuishi, wenye kichwa kigumu, dhambi haiogopi, wasema ngoja kidogo, ikiweko maisha ndipo tutaokoka. Wasema ngoja kidogo, tafute pesa ndipo tutaokoka. Nikimbie dhambi, ogopa dhambi, dhambi, dhambi. Unaweza kusema kwani ukiokoka ndio haufi? Nachokataa ni kifo cha kufa kama panya ama kifo cha mbwa mwizi. Ungeibeba Biblia kwa uzito unaostahili, ingekubeba kwa uzito unaostahili, lakini wewe unaichukulia kama walivyoichukulia wachanganya changanya. Nasema mbona maaskofu, wachungaji, waimbaji nao wanakufa kifo cha mbwa mwizi? Pendwa, kwa maisha wanaopenda kula kula haya, hawapendi kufunga, hawapendi mikesha. Hao wachewa wanasema ni Amosi hiyo.
Hiyo nayo ni aina nyingine ya upagani, hata kama wanakora na makanzu marefu. Ndugu, kuishi maisha yasiyo na dhambi inawezekana. Ni mifungo sana, maombi sana, mikesha sana, na kujiepusha na makundi ya watu wa hovyo hovyo, yaani waliokuwa marafiki zako hapo kabla, na kujituma kweli kwenye kazi zilizo halali. Si unajua sala na kazi. Kuna watu hayo yamewezekana, na tuna raha kwenye ufahamu, kwenye mwili na kwenye roho, ambavyo mtu aliyeko Marekani au Ulaya au aliyetoka huko juzi juzi hawezi kuwa na raha kama uzima na raha vilivyofanyika miili yetu na roho zetu. Mungu akusaidie sana, mtu wa Mungu akusaidie sana kuishinda dhambi. Inawezekana kwa jina la Yesu. Bwana akupe kuweza.
Rashidi we, ona baba yako umemwacha mzee. Singo. Umenilazimisha mwanangu. Kumbe ulikuwa unaniaga. Kumbe ulikuwa unaniaga Rashidi we. Kumbe ulikuwa unaniaga Rashidi. Ulikuwa unaniaga.
Tegemeo langu ni wewe, maisha yangu ni wewe, mwanangu ni wewe, wakina mama, wakina baba,
Ulikuwa unaniaga mwanangu. Ukanipigia simu asubuhi. Unatucheka mwanangu. Unatucheka. Unatucheka mwanangu.
nisaidieni mwanangu,
Unatucheka. Amka, sema lugha ya mwisho. Ongea lugha ya mwisho mwanangu.
nisaidieni mwanangu, niende naye, niende naye tu, niende naye tu.
Ongea lugha ya mwisho. Umenivu wangu. Umenivu wangu.
Yesu, Yesu, Yesu,
Umenivu wangu. Umenivu wangu mimi. Umenivu wangu baba yako.
Yesu.
Nilikusomesha mwanangu.
Naam.
Nilishindia ndala mwanangu usome.
Hey.
Nilishindia ndala. Nilishindia ndala mimi.
Yesu,
Jamani nilishindia. Nilali ya mafuta ya taa jamani.
Yesu. Bila shaka vilio kama hivi huwa mnavisikia, lakini vilio hivi sio lazima.
Umenivu wangu. Umenivu wangu.
Vilio hivi
Umenivu wangu mwanangu.
sio lazima, sio lazima.
Umenivu wangu. Bosha. Wanasije. Wanasije.
Kwa sehemu kubwa vilio hivi, kwa sehemu kubwa vilio hivi, kwa sehemu kubwa vinatokana na dhambi, na Mungu hataki ufe mapema. Mhubiri wa mwanzo amesema kama mtu alikupangisha, alijenga nyumba akaiwekea marumaru, akaweka aluminium, akaweka safe container, akaweka masinki, akakupa ukae bure, na wewe baadaye ukaanza kuvutia bangi, ukaifanya dangulo, ukaifanya ni kitu cha watoto kuchezea mpira, ukaanza kubandua marumaru, kuigonga gonga, kuchezea mpira humo, kuchezea bao, kunywea pombe. Anasema huyo mtu kwa vyovyote vile atakapokuja atakuondoa vibaya kabla ya wakati mliokuwa mmepangana. Hali kadhalika Mungu anakuondoa vibaya kwa sababu ya dhambi kwa muda ambao asingetaka uondoke huo. Yeye anasema anataka ufike kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Hiyo imeandikwa katika Ayubu sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 26. Anasema Mungu anataka ufike kaburini mwenye umri mtimilifu, lakini kuondoka na miaka 15, 30, 35, 45, 50, chini ya 70, nyumba ulikuwa unaitumia vibaya. Huo mwili wako unautumia vibaya. Dhambi unaweza ukaishinda na ukapendeza kuliko hivyo na ukaheshimika kuliko hivyo, lakini leo haitatosha. Tuonane kesho. Huruma ya Mungu bado ipo na nguvu ya Mungu ya kuponya na kuokoa itaendelea kuwepo. Tuonane kesho kwa mtakaojaliwa na Mungu, na kujua utasikia neno lolote la kuingiza matumaini mapya na uzima na afya ndani yako, kwa sababu analituma neno lake linawaponya watu na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Na kesho tutaendelea na maandiko haya ambayo yanaongea Mungu anataka kukufanya shujaa, ingawa leo unauza mitumba, ingawa leo unapepeta ngano, ingawa leo ni mwalimu wa shule ya msingi, unasema nitawezaje hapa? Hizo ni ngano Gideoni unapepeta, lakini Mungu anakuona wewe ni shujaa. Kesho tuje tukutane hapa, tusikie tena maneno haya Inawezekana yataumba ujasiri na ushujaa ndani yako, na kutokea Chato atatokea shujaa mwingine atakayetoka kwa jina la Bwana, atakayefanya makubwa kuliko shujaa Magufuli aliyejaribu kufanya, aliyojaribu kuyafanya. Katika hali yoyote, neema ya Yesu Kristo na ushindi wake na baraka yake na uwezo wake ukakufunike kokote uendako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen, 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 amen. Na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Oh, mahali nimefika, nimeuona mkono wako. Na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Oh, mahali nimefika, nimeuona mkono wako. Na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Oh, mahali nimefika, nimeuona mkono wako. Na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Oh, mahali nimefika, nimeona ukituponya. Na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Oh, mahali nimefika, nimeona mkono wako. Na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Oh, mahali nimefika, nimeona ukituponya. Na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Oh, mahali nimefika, nimeuona mkono wako. Na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.